Crazy Rocket now available on PMBet. Dozi juu ya dozi kwenye cha asubuhi.
Na Arusha tuimbe.
Haya, tumerejea na dozi juu ya dozi, tukiachana mkenge na mchungaji. Dozi juu ya dozi, naendelea kukumbusha sehemu ya kutupata bwana ni kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Dozi juu ya dozi.
Instagram tunapatikana kama PMTV TZ, lakini ukiingia zako Facebook tupate kama PMTV Tanzania, X ama Twitter PMTV Tanzania, TikTok official PMTV, website pmtv.co.tz. Lakini ukigeuza tena tuna application nzuri kabisa kama unatumia Android ama iOS, andika PMTV kwa herufi kubwa, utapata nafasi nzuri kabisa ya kupakua application yetu na kuweza kupata vipindi mbali mbali. Unapata burudani, tuna channel ya burudani inaitwa PMTV2, huko utakutana na vipindi kabambe kabisa vya burudani. Instagram PMTV2 utakutana na vitu vyote unavyovijua wewe vya burudani, sijui mambo ya BET, Jumamosi uzuri kuna tuzo za TMA. Bado masaa machache watu waanze kugombana.
Ukisema Jumamosi ni kama unasema kesho.
Sina bado masaa machache. Kesho ratiba iko full package.
Kesho ratiba imebana hatari.
Kesho mchana saa 10 kuna watu watalia. Sijui nani, lakini kuna watu watalia. Mpaka kwenye saa 1 tutakuwa tayari tuna majibu nani amelia, nani amecheka.
Mimi nadhani Sports Gear watawaeleza vizuri hapo.
Lakini kesho kuna mtu atalia. Hatujui ni nani, lakini atalia.
Atalia lazima. Hakulia lazima.
Yaani sijui ni nani, lakini atalia.
Lazima tupate matokeo. Lazima.
Alafu
Sasa mpata matokeo yetu timu gani?
Lazima matokeo yatatokea tu.
Mbona mwita leo kama unachokonoa chokonoa?
Matokeo lazima. Acha ni.
kwani matokeo si lazima tupate hata hivyo?
Zile dakika 90 zina maana zile.
Zamana lazima tupate. Dakika ni 90 tutajua matokeo. Wenye kulia watalia, wenye kucheka watacheka.
Wewe umesahau ikiwa imeshindikana watu wanaendaga 30 afu wanaendaga hadi kwenye penalty. Unafikiri wanatafuta nini?
Wenye kulia watalia kesho, wenye kucheka watacheka. Nani atalia mimi sijui, ila kuna watu watalia.
Na wenye kununa watanuna.
Kuna watu watalia. Wenye kushindwa kuvuka barabara pia watashindwa kesho.
Ni watashindwa.
Yote tutayaona, na uzuri wachambuzi si wapo, watatuchambulia hapa PMTV. Kwa kila kitu kitaonekana. Mbona unakuwa mpole ikifika sekta hii?
Endelea.
Jioni tutahamia kwenye burudani TMA. Ikifika kwa hiyo kwenye saa 6 kesho mtandao utakuwa hivi, yani umechangamka. Huyu analalamika tuzo nitakiwa kupata mimi sijapata.
Moto.
Kesho yote haya kesho. Kwa hiyo kaa karibu na PMTV ili uweze kupata habari zote hizo. Jana kuna topic tulijadili kidogo alafu tukaisogeza pembeni. Kwa hiyo nairudisha mezani.
Hebu irudishe tuone.
Ni sawa mwanaume kujali muonekano wa kucha zake? Ni sawa mwanaume kwenda kusugua miguu? Ni sawa mwanaume kwenda kufanyiwa massage za miguu, kushikwashikwa hivi kama vile wadada tunavyofanywa?
Ni sawa.
Tena anaenda akiwa amevaa kipensi kabisa, kiko huku juu kinaning'inia.
Ni sawa kabisa, ni sawa.
Kwa hiyo anasuguliwa miguu mpaka kwenye magoti, anapanda huku juu.
Ni sawa.
Ni sawa?
Ngoja mimi Mkenge nianze mimi.
Anza mzee wangu.
Nisikilize vizuri. Mwanaume kwenda kuosha miguu, kusafisha kucha ni sawa kabisa. Unajua katika mfumo kuna kipengele kinasema you have to look approachable. You have to look approachable. Na approachable watu wengi hawajui, wa approachable inaendana na wewe mwenyewe. Yaani maana approachable ni utanashati. Na unapokuwa mtanashati unakaribisha habari njema kwako.
Habari za bwana.
Njema, hata Bwana mwenyewe atakusogelea ukiwa mtanashati. Kwa hiyo kuosha miguu kwa kijana tusiiweke kwa vile watu wanavyoiweka vingine. Ni jambo jema sana kwa sababu anakuwa msafi, na kuwa msafi vile vile ni baraka kwa Bwana Mungu. Alafu kingine anatengeneza muonekano sasa wa kupokea vibunda. Unajua sasa, unajua hiyo kwenye kuosha miguu Maria, hata inakujaga watu wasema, oh, wadada wanampenda oh, eti wadada wanampenda yule kijana bisho, sini yule kijana sio tu bisho, yule kijana amewaonyesha ana uwezo, usafi nini, watu ndio wanatafuta hivyo vitu.
Ila wanasemaga eti wakaka wa Kinondoni na Tabata na Sinza ndo wakali wa kazini.
Eti Mkenge, mtu kapigwa mapanga mwili mzima utamsogelea kweli?
Ewe, sasa ngoja ngoma
Mkenge sana kaa vizuri. Mkenge, mnione kucha zako. Kucha zako za miguu.
Za mguu
Tena leo umevaa sendo.
Mimi leo nimeosha.
nimesafisha jana.
Nione.
Leo Maria, mimi mwenyewe leo bafuni nimechukua kitambaa.
Kucha si nimekatwa jana hapa.
Unasikia Maria?
Hapa nje.
Yes.
Kweli?
Mimi mwenyewe leo bafuni nimechukua kitambaa, nimekitia povu la deto.
Kabisa.
Wewe umejisafisha mwenyewe.
Nikasugua. Nikasafisha.
Tunaongelea wanasafisha kama Mkenge.
Ngoja
Napata mimi naenda hata mimi.
niseme kitu. Tunapaswa kuwa wasafi.
Kabisa.
Kabisa.
Exactly. Kuna wakaka wengine ukiwaona kucha zao za miguu jamani.
Lakini hapo kwenye hizo massage Ndio maana tumeshauriwa kwetu sisi massage anapaswa kufanyia mkeo. Kwa sababu umesema ili ukifanya massage unatakiwa uvae kipensi, afu unalala hivi kwenye kitanda.
Wadada
Sasa
achana na masaji za huku.
yeye kanasema kwenye miguu.
Hizo hizo kuna mwingine ana tatizo la mgongo, kwa hiyo
Maria wewe mwelewe vizuri
Ndo
anahitaji kupata.
Mkenge, kwenye kuosha miguu kuna tabia sasa hivi hata unakuta mtu anavaa kipenzi kifupi kwa sababu anataka kuosha na huku kwenye mapaja huku, asugue scrub huku kwenye mapaja huku.
Ndio, sawa. Sawa. Vyote hivyo, kuosha miguu, kukatwa kucha, sio kufanyiwa massage, vyote tunashauriwa tufanyiwe na wenzetu. Mzee wangu,
Sasa wana muda wa kutufanyia Mkenge bwana.
sasa kama wewe una kama wewe umemuoa mwanamke hawezi kufanya hivyo, wewe mke una kaka.
Hivi hapa mjini uniambia kuna mwanamke gani leo hii? Hivi hapa mjini Mkenge kuna mwanamke gani uliokutana naye machoni mwako anamkata kucha mumewe hapa mjini?
Mimi hapa namfanyia hivyo baba.
Maria usitudanganye bwana.
Serious.
Saa ngapi?
Saa ngapi?
Saa ngapi Maria?
Jioni nikirudi mpenzi wangu ametoka kazini amechoka, namkata kucha, namwekea vimaji vya uvuguvugu na kitaulo.
Ah, Maria bwana. Mkenge usisahau hapa mjini wanawake wanakutana na wamezao wakati ule tu na shida ya 30,000 ndio utamuona huko. Na shida ya laki, na shida ya laki.
Hata kama kwa ni yes, hapo ndo kwenyewe. Kwa nikirejea hapo Maria, kwa sababu alafu bwana umeona mimi amenikata mwanaume yule, hakuna chochote ambacho nimehisi. Maria, mwanamke hata mkiwa mnasalimiana, unafikiri kwa nini watu wengine hawataki kusalimiana na wanawake kushikana hivi?
Hasa mashehe sionagi wakisalimiana mashehe.
Kama mimi hasi na chanya haziwezi kukaa pamoja, tukishagusana tu tatu.
Asubuhi tu tumesalimiana hapa, tumeshikana mikono.
Maria,
Wewe sasa una matatizo.
no, so ndo mwanaume anapaswa kuwa hivyo. Yaani mwanaume kidogo tu.
Nipe mkono.
Umeona, unajua wewe hujajua.
Nipe mkono, mbona asubuhi tumepeana mkono?
Wewe Mkenge, wewe hujajua Maria anakupa sana mkono. Mimi nimeangalia kucha zake. Kuna kitu kaweka. Unaona kama zinang'aa kama madini fulani, kama diamond hivi.
Nilikuwa namuuliza Maria,
Kuna madini fulani, kama kuna vibunda vimewekwa.
anafuaje kwenye na kucha hizo?
Hivi hapo unafuaje Maria?
Nafua, si hivi? Nafua vizuri kabisa.
Sio, umeelewa Maria?
Hizi kucha sio ndefu.
Kwa pale kwenye vile vitu unasema safari moja safari nyingine, mnavyoendelea sijui kama ukata kucha sijui amechukua nini anasugua huko kwenye magaga, mnaweza mkaama pale hivyo vitu
Uanzishe nyingine. Hasa hapo unasafishwa nani? Mwanamke mwanaume?
Mke wako ameongelea kuhusu mke wake.
mke wako tena hivyo vitu sijui beseni la maji mkaweka pembeni, taulo lile mkaweka pembeni, vikaendelea vitu vingine ambavyo ukifanya na mtu mwingine sio sawa. Sio, umeelewa? Kwa Uislamu
Hata moyo wako si unakuwa upo kwa mtu mmoja.
moyo wangu upo kwa mtu mmoja. Sasa kwani ukienda bwana, ukienda kama uko wapi huko mitaa Masaki, Masaki. Masaki Mikocheni, nyumba tatu wanafanya hizo body massage.
Body massage.
Lakini usisahau mtu wa Masaki, asisahau mtu wa Masaki anakata kucha Mlimani City.
Na ni nzuri.
Mimi nao watu wengi tu anawasha gari pale Mlimani City, ukiwa unaingia tu mlangoni kuna mtu kaweka kiti anafanya hizo kazi kwa ajili ya kukata kucha.
Yes. Kushoto hapo. Sio mchezo.
Kwa hiyo haina shida.
Usisahau.
Jamani, kumbe haina shida.
Haina shida yote.
Haina shida, haina shida.
Mwanaume kuwa na taulo jeupe haina shida.
Haina shida. Lakini kwa
Na taulo
Mwanaume kuwa na nguo
maelezo ya
jeupe ambalo jipya, yani lina vile unajua vile vipele vipele vina kazi yake.
Lakini kwa maelezo ya Mkenge, Maria,
Mtuelezee. Inaelekea unajua vitu vingi.
kwa maelezo ya Mkenge anasema inampendeza na hii nadhani hata Mungu inapendeza mke wako awajibike kwa usafi wa kucha zako.
Yes.
Sasa nyinyi wanawake wa mjini, nyinyi wanawake wa mjini,
Hasa ukiwa hujaoa, ukiwa hujaoa.
Ukiwa hujaoa
Maria, acha niwaambie wanawake wa mjini kupitia PMTV. Nyinyi wanawake wa mjini mmechukua pesa za watu kwa mfumo wa mahari, yani tumetoa mahari.
ongea nao kaka.
Mmeshakula, wazazi wenu wajomba wamechukua hadi mablangeti. Lakini kumkata tu mtu kucha ambacho kitu hakikugharimu chochote wewe kinakushinda. Sasa sisi tunaongea kupitia PMTV, usafi wa kucha za mumeo uwe juu yako, ndio itapendeza hivyo.
Mimi naamini ujumbe umefika hata huko nyumbani.
Nyumbani mme wako mtu unamshangaa mtu eti
Alafu kasema leo kucha alikuwa anajikata, jana usiku kucha alikuwa anajikata mwenyewe.
Maria, unakuta mtu kashuka kwenye mvogi mplado, lakini mguu umechanika, utafikiri apita bonde la Mkwajuni.
Bu gaga. Bwana, tena watu wenye miguu hiyo sasa sana ameshuka na neti. Bwana, kwa sababu mguu wake wewe. Sasa ujue mke anaamka asubuhi, hii nini?
Yaani faida ya vogi iko wapi? Faida ya vogi iko wapi? Yaani unashuka unashuka kwenye vogi mguu umepasuka utafikiri mabonde ya ufa.
Gaga hilo.
Ndio vitu gani tena?
Ndo gaga hilo, gaga hilo.
Ndio gaga.
Magaga.
Wakina mama, miguu ya mzee majukumu yako. Na hii tunaongea kama PMTV cha asubuhi. Hii ni dozi juu ya dozi.
Safisha mume wako miguu, hakikisha kucha zake zimekatwa ili sasa baadaye muonekano wake utaruhusu upokeaji wa pesa nyingi.
Wana maneno yao, unajua na maneno gani? Huyo akishakuwa tu msafi.
Watamchukua.
Yeah.
Hilo nalo neno.
Kwa bora awe mgaigai kama hivi.
Na mimi niwe mkweli, wanawake wa mjini wanapenda wanaume wasafi. Hata mimi napendwa Maria, usinione hivi.
Yeah, huo ndo ukweli.
Napendwa.
Unapendwa na mkeo, unapendwa na subiri, unapendwa na mimi najua unapendwa.
Mimi napendwa. Kupendwa hujajua.
Unapendwa na mkeo, unapendwa na nani?
Mimi wewe kumbe kwenye kupendwa usifikirie kule kwa ndani ya nyumba.
Ehe.
Kupendwa tu kwa mahusiano bora.
Mahusiano bora gani? Nyosha maelekezo.
Na mkeo na nani?
Na wanawake wote napendwa.
Ha?
Yaani napendwa tu kwa sababu muonekano wangu ni msafi, mtanashati, na sasa hivi inaenda katika dunia ambayo hakuna binadamu anataka kukaa na mtu mchafu.
Wana ehe.
Hivi kweli wewe Maria, mtu amepasuka miguu, hata utakuwa unaomba hebu funika kidogo miguu yako bwana, unanizalilisha.
Jamani wadada, mkiamka asubuhi hata ukiweza kumpigisha mume wako mswaki mpigishe.
Mpigishe mswaki. Kwa kumbe usafi ndio unakufanya uluku approachable.
Mbona naangalia hivyo?
Yaani kuna vitu unavyosema kama unafanyaga vile.
Mimi nafanya, unataka ushahidi?
Mimi bwana hapo kwa kufanya Maria, mimi hapo nakuwa mbishi Maria.
Mimi nafanya.
Kwa wewe peke yako utakuwa unafanya. Ya Maria.
Namfanyia na mwenzangu.
Kwa kucha hizo unafanyaje?
Sasa
Unafanyaje
Mwita.
wewe unajua kazi ya hizi kucha?
Mimi najua kazi yake.
Ujue inawezekana kazi yake nikiwa namtengeneza mume wangu miguu, hizi kucha zina kazi yake.
Kazi yake
Unafanyaje Maria kucha hizo?
Eh?
Zaidi ya kuja kumchana, utamchana mzee sasa.
Aya, hebu nipisheni. Kwa hizi kucha nataka kuchana, zinashindwa kunichana mimi, nitamchana yeye.
Kwa Maria, hebu waambie wakina mama jinsi gani ndani ya nyumba muonekano wake uwe.
Sasa afu kucha hizo unajisafishaje?
Ajiandae kumfanyia mumewe usafi.
Umeona nilichomuuliza anachonijibu? Namuuliza kucha hizo unajisafishaje na anaonyesha hivi.
Na mimi mwenyewe nishaambiwa mara nyingi eti hizo kucha zina kazi yake. Mimi sijui, sijakutana nayo hiyo kazi. Nitakuja kukutana nayo. Labda siku itabidi
Dada.
Itabidi tuonyeshwe.
Ndio hiyo hiyo.
Mmemaliza? Niendelee maana leo nimewaletea dozi ya dozi cha ajabu mnanichamba.
Endelea Maria, endelea. Endelea, endelea. Ila tu ujue wakati unaendelea, miguu yetu na bwana Mkenge kucha ni safi.
Nyie wenyewe miguu yenu mbona imepasuka pasuka?
We mguu pasuka, unakaa mjini mguu unapasuka rafiki yangu.
We miguu misafi.
Mguu umepasuka, huo
We
Wapi?
Mkenge na uone.
Wapi?
waone hao bwana.
Wapi?
Ngoja, fanya ngoja hata usipate shida
Wapi? Wapi?
We imepasuka wapi?
Kanyaga carpet hapo, fanya usikie sauti yake.
Wapi? We Maria, mimi nasema pole yao wanaume wa mjini.
Unasikia anapolia kacha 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 kacha.
Mungu kakupa uwezo, unamiliki gari, lakini bado miguu yako imechanika, utafikiri unapita bonde la Mkwajuni. Yaani wewe miguu uiangalii, uijali, miguu utafikiri unatembea kama punda, yani wewe ndio ukome kabisa.
Hii mada ya leo tamu sana hii. Tamu sana.
Nini tamu sana? Wewe nguo za kulalia unazo?
Nguo za kulalia? Mimi ninazo.
Unazo?
Mimi nalalia jinsi.
Mchungaji? Jinsi?
Jinsi. Bwana wewe vipi rafiki yangu wewe?
Najilinda, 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 najilinda. Najilinda usiku najilinda. Kuna pepo wabaya, kuna pepo wabaya.
Unajilinda na nani na umeoa?
Sasa subiri kasa, kama una jinsi. Kwa nini ulioa?
Kwani kuoa sisi ni nani tu bwana? Kwani kuoa ni nini? Unajua watu wengi wanafikiria kuoa.
Kaka uliseme kuoa nisikilize.
Nisikilize.
Nisikilize mimi kwanza. Uliseme kuoa ni nini? Mzee wangu. Yule akuja pale kulala. Nisikilize ndio subiri.
Siku ya ndoa si jinsi haivaliwi.
Hatimaye Mungu huyu acha
Siku ya ndoa
Akuja pale
agombane wenyewe kwa wenyewe.
jinsi haivaliwi.
akuja pale kulala. Akuja pale kupika. Akuja pale sio kufagia nyumba. Akuja sio pale kufanyaje. Yule amekuja na kazi hii. Hii.
Hebu Maria twende wa Mkenge hapa twende bwana.
Kwa nini wewe na jinsi?
Ajisikii kunanilia kule.
Hata kama hujisikii, kwa nini una jinsi?
Si lazima niandaliwe, nivue jinsi. Sasa kama jinsi lazima wewe unakuwa unakurupuka tu.
Mwanaume kumbe wewe unaandaliwa.
Sasa hivi mjini hapa kila mtu yuko busy. Mimi mwenyewe mchana kutwa nakuwa niko busy, natafuta vibunda, natafuta nini, tunafikiri nawaza hivyo tu. Mimi siwazi hivyo. Lazima maandalizi yafanyike kwangu na mimi nisogee.
Bwana, hiyo ni dozi ya dozi. Tulikuwa tunauliza kuna shida yoyote kwa mwanaume kusuguliwa miguu, kwenda kwenye hizi saluni za spa kwa ajili ya kusugua miguu, kukatwa kucha. Mwingine anaenda extra anapaka na rangi zile za kung'arisha kucha,
Kalaris.
Kwenye rangi tumekataa.
colorless.
Kwenye rangi hatujakataa.
Sasa kwenye kwangu mimi
Colorless hazina shida.
Mimi kwangu mimi sijawahi.
binafsi na shida.
Mimi sijaipaka rangi kucha.
Ina shida gani?
Kwani kwaje?
Unajua kwa mfano kama nikienda kuswali, unajua ukienda kutia udhu, maji yanapaswa kupita sehemu zote. Ukishatia hiyo colorless, maji hayapiti.
Haipitishi maji.
Kwa hiyo hujafanya kitu.
Kwanza mwanaume unaokula vizuri mjini unashiba.
Kucha zako tu zinakuwa zinang'aa zenyewe.
Zenyewe.
Wale wanaokimbilia kuweka hiyo mikala Yesu unakuta mikucha imefubaa huko, mikucha mibaya, mtu ametembea kwa miguu kilomita 100.
Hata si alikuwa anatafuta.
Kucha kama jogoo kuchi.
Ndio alikuwa anatafuta sasa hivi sitaki.
Mimi kucha yangu yenyewe ina mafuta sababu naijali, nakula vizuri.
Kucha kutoka Musoma hiyo.
Kucha kutoka kanda maalum Bunda. Nyinyi. Kwanza mimi najuaga Wakulia mambo hayo ndo hawana.
Loria.
Huyu Mkulia gani?
Kwanza Wakulia moja sifa kubwa, afu sijawahi kuisemaga.
Alafu Wakulia nasikia eti hawako romantic.
Hiyo moja, achana hiyo. Lakini pia Wakulia watoto wao hawasomeshi.
We hao wa zamani hao. Wa zamani hao.
Wanasomesha. Wanasomesha.
Hao Wakulia wa zamani.
Nisikilize. Huyu analie.
Tena Wakulia hao ni wale waliokuwa wanahangaika na wingi wa ng'ombe. Yaani yeye akiamka anawaza sana rundo la ng'ombe kuliko hata maisha mengine. Kwa hiyo Mkulia huyo unomtaja hapa ni yule ambaye ana ng'ombe 1000, afu akifa ng'ombe mmoja anaumwa. Na ndio yule ambaye unomtaja hapa ana ng'ombe 1000, ng'ombe anaumwa hadi anakufa, yeye hawezi kumchinja. Kwa hiyo tofautisha. Tofautisha kabisa. Kuna Wakulia kama sisi tumekuta vibunda mjini, tumekuwa na vibunda, kwa hiyo elimu yetu ni kubwa.
Asa msimkulia mjanja.
Tumekuwa na elimu kubwa. Sasa mimi hata mfano mimi nikienda nyumbani nawapa challenge kubwa sana. Kwanza kwa cha kwanza nikifika kule najua watu Kiingereza hawajui vizuri, mimi naongea Kiingereza muda wote. Ili tuheshimiane. Haya, nikitoka hapo cha pili.
Afu je advantage ya Kiingereza. Kujua Kiingereza muda wote unapunguza kusogelewa.
Cha pili ambacho nakifanya kikubwa ni pale kwenye maongezi na mlengwa. Yaani wao mlengwa wao mkubwa wanaongelea sana mifugo. Mimi naongelea sana ujenzi wa nyumba. Sasa wao nyumba wengi wanaziogopa. Kwa sababu wanaamini ukiweka tu nyumba inapoteza ng'ombe 60 ngapi? Inakwarua. Sasa kumbe watu hawajui, usishakuwa na ng'ombe wengi, ni bora utoe 60 uweke nyumba ili baadaye ije kulinde kwa Kwa sababu ng'ombe tabia moja wanaenda kwa wakati.
Ni kweli ili uweke katika mazingira mazuri zaidi.
Kuna kipindi wanakuwa wengi labda masika, kuna kipindi wanapungua kiangazi.
Ng'ombe na wenyewe wana kiangazi na masika.
Leo sana wakati wa maji na majani ng'ombe, yani hiyo ni shida kubwa.
Mm.
Kuna kipindi mtu anaweza akaa na ng'ombe 1000, kipindi cha kiangazi jua kali wakafa hata ng'ombe 200, 300, wakafa hata nusu ya wale.
Bwana, hii ni Dozi juu ya Dozi, twenzetu kwenye unafahamu ama tukufahamishe.
Utatufahamisha tu.